Sasa
Hivi tunaweza tukasema kwamba kwa mwaka huu hii nyimbo ya Mbosso ndio hit song ya kwanza
hii song kwake au kwa Kitanzania Tanzania?
kwa Tanzania, kwani kuna hit gani nyingine kwa 26?
Sasa imehit au ni watu tu basi? Mbosso unajua ana ile nyota. Ngoma ya Fresh Boys aliyomshirikisha Dayo sio bure.
Ila
Ilikuwa tayari imeshaanza, imeanza sio bure. Baada ya Mbosso tu kutoa darasa la saba, fiu. Ah, remind mimi. Funga inaanza kesho kutwa mwanangu, vipi?
hivi tunafunga na Waislamu wote.
Unafungaga?
Sasa mimi sifungi kula. Kuna watu wanakuwa wagumu sana kuelewa hiyo theory.
Of course kufunga sio kufunga kula.
Kama unafunga msosi, basi hiyo hela yako ya msosi ifanye kitu basi ili hiyo funga yako hiyo ya kweli. Yaani kama kwa siku maybe unakula 5,000, hiyo 5,000 yako tuione. So eti ile 5,000 unailundika afu kwenye daku ndo unaila tena yote.
Yaani mwanangu unataka kuoa, mke wako nini umchukue mkae ndani mle maisha yenu, alafu mimi ndo nikusaidie kutoa hela ya mahari. Kama ulikuwa uko tayari au unahisi kwamba haujafikia hiyo stage ya kuoa, kwa nini unaoa?
Unajua kwamba watangazaji wa habari wanakuwaga ni wanafiki sana, kwamba eti msanii akiwa pale amekuja kwenye interview wanaanza zile kwamba labda ni Joh Makini, bwana Joh Makini mambo vipi? Sasa kwamba nyewe mjasalimiana toka anakuja nini au mnasalimiana, kwa nini msalimiane?
Yeah. Sasa kiprotocol tu kwenye kipindi ili mradi kujoin na
Si ndio hivyo lakini afu nani yangu kumbe nimefunga vibaya.
msikilizaji naye asikilize. Salamu.
Kwa mnajikuta kama mnaanzia kwenye salamu lakini sio salimiana, nyewe anzeni na story. Kwa hiyo hii project yako ulioileta sasa hivi unyama, lakini inabidi na sisi tusalimiane bwana.
Sasa hivi ni kama yes.
Kitambo sana, oh tutafanya content, tutafanya podcast, ila hatujawahi kufanya. Leo ndo for the first time tumefanya.
Tunajaribu. Tunajaribu au tunafanya?
Hatujaribu, tumeanza.
Tumeanza eh?
Tumeanza
Yeah, non-stop. Yaani kama tumeanza hakuna kuacha huku wangu. Hii tunajicommit kwenu nyie kwamba we'll not stop doing this shit. Yes, never never never. Sababu ukifanya na ukiacha unaonekana uko serious, uko hujielewi, uko haumaanishi kile unachokifanya.
kabisa mwanangu, yani da.
Kwa hiyo hata kama unaniangalia kuna kitu ambacho umeamua kukifanya, yani usikiache. Na ili usikiache, amua kujicommit kwa watu. Either kipost kwenye mitandao. Unapokipost kwenye mitandao siku ukiacha watu watakujaji, lakini ukifanya mwenyewe utajidanganya.
Watakuja ule mchongo wako vipi?
Ushakudanganya?
Mbona sasa jana kuna watu nimeona TikTok wanasema kwamba ama ma life coach hao wa Instagram
Hata leo pale gym asubuhi tulikuwa tunaongea hiko kitu kwamba mtu anakuambia usikimbie njiani, sijui kuna oksijeni ndogo, watu ni wengi, sijui unapokimbia mwili unahitaji oksijeni. Watu tu wanataka wapate wateja wa gym, lakini yani kila mtu anakuambia chake.
Kwa sababu yule jamaa akawa anazungumza, mfano wewe unajua ma life coach gani au kina Duka Huru, wale washikaji kama ambao wanaongea yale mambo ya sana sana mambo ya financial, namna ya kupata hela, mambo ya biashara.
Life coaching, mambo ya biashara, duka huru. Namjua jamaa mmoja anaitwa Mgeje, sijui wengi, Mandeje,
Yule jamaa atakwambia kwamba ukiwachunguza wale unakuta kwamba wenyewe wanafanya content, hawana biashara.
Kibenje, Yeah, of course hakuna hata mmoja mwenye biashara.
Bora Kibenja ana biashara, bora Kibenja.
Wote wanafundisha tu, wanafundisha namna ya kufanya biashara, namna ya machimbo, sijui namna vitu gani, lakini
Ila je, machimbo ya Kariakoo unakuta jamaa haendagi kwenye machimbo kununua.
wenyewe wanafanya biashara kabisa.
Yeah. Sasa hatutaki kufanya vitu kama hivyo, unajua. Tunataka tuwe authentic.
Kwamba wanazingua lakini au maana mimi naona tu wanafanya kitu ambacho
Sasa si wanafanya content. Yaani unakuwa yaani ni kama makondakta, unajua. Kondakta sio kwamba eti ana uchungu sana kwenda makumbusho na wewe.
Makumbusho, makumbusho, makumbusho.
Kwamba why popote.
Lakini yeye hamna mahali anapowahi.
Ile ni kazi yake ile pale.
Yeye ni kazi of course.
Kwa wale majamaa wanafanya kama kazi, mimi sioni kama eti ndo wanataka wewe ufanikiwe sana kwamba no, yeye wanajua utakapo.
Lakini wanavyoongea ni vya kweli na vina make sense. Mfano mimi nawafuatilia na nikiosha kutana na huyo mtu mfano kwenye algorithm yangu, lazima nimfollow.
Yeah.
Nikiona anaongea kitu ambacho mimi kwangu kina add kitu fulani kwenye, either nitapata maarifa au nitapata tips fulani, lazima nimfollow kwa sababu naona kuna kitu napata kwake.
Yeye amejiposition pale kwamba ile ndo kazi yake. Yaani ni kama mwalimu. Unajua mwalimu anakufundisha wewe kuwa rubani lakini yeye ni mwalimu. Hivyo yani.
Sio kitu kibaya by the way.
Wana play part yao.
Sasa hivi siku zinaenda haraka sana, nimechoka kisenge. Tafika hata hivyo kutukana.
Jana ulikuwa umeniambia kuhusiana na nini? Kuhusiana na ile issue ya nani huyu?
Hawa madogo ya Fresh Boys
Kwamba Fresh Boys wametoa ngoma, yani walikuwa ndo kama
wameshakubaliana, ndo wameingia hivyo mjini sasa.
hivi tunaweza tukasema kwamba kwa mwaka huu hii nyimbo ya Mbosso ndio hit song ya kwanza
Hii song kwake au kwa Kitanzania Tanzania?
kwa Tanzania, kwani kuna hit gani nyingine kwa mwaka 2026?
Sasa imehit au ni watu tu basi? Mbosso unajua ana ile nyota tu ya kukubalika.
Ile ni hit, unajua wewe sasa hivi ukiscroll TikTok upiti mara 5 au 10.
Bado bado bado.
Namtafuta.
Jumba wangu wa darasa la saba.
Sema ile ngoma mimi si relate nayo chochote.
Darasa la saba mimi nilikuwa hata najua kwamba kuna mambo ya mchumba. Afu watu wanajifanya tu eti mimi nilikuwa na mchumba la nne, mchumba au mlikuwa mnacheza tu.
Amini mwanangu, kuna watu mwanangu wanazingua kinoma. Sasa shangaa eti
Hata Mbosso wenyewe basi tu umeamua ufanye ngoma, lakini mchumba darasa la saba.
at least hata Mbosso, unajua watu hawa millennials, watu waliozaliwa 90 ambaye maybe 98, 97 kushuka chini. Wengi walikuwa wanasomaga wakiwa na age kubwa. Ukuta mtu anaanza la kwanza na miaka 10. Kwa almost pale la kwanza kama ni 10, akifika la saba na miaka 17 pale ni mtu fulani kabalee. Ila sio wengine miaka 17 mwanangu inatukuta wengine hata mwaka wa kwanza form 6.
Mimi la saba nilikuwa na miaka 13.
So unaona sasa miaka 13 wewe mapenzi ya wapi?
Hapo sijawahi kufanyaga hata mapenzi. Labda yale ya kitotototo.
Ya nguo nguo hapa.
Kuna mtu anakuambia eti mchumba wangu darasa la saba. By the way, turudi sasa kwenye mada kuu.
Yeah.
Kwamba Mbosso kaja kwa wafunika Fresh Boys, yani ngoma ya Dayo na Fresh Boys. Ngoma ya Fresh Boys aliyomshirikisha Dayo sio bure.
Ila
Ilikuwa tayari imeshaanza, imeanza sio bure. Baada ya Mbosso tu kutoa darasa la saba, fiu! Ah, remind mimi.
hivi sio bure ni kwamba ngoma ndio ilikuwa ina trendi au ile verse ya mshikaji ndio ina trend?
Ile verse ya jamaa ya 10.
Kifupi verse ya mshikaji ndio. Unajua kuna watu hata walikuwa hawajui kwamba Dayo ameimba verse. Though Dayo aliimba verse kali. Ila kuna watu yani wanajua tu pale gari ya go.
Na jamaa anaimba vile kitambo, sema ndio hivyo tu, watu wameamua kumkubali sasa hivi.
Amini. Watu ndio wanakubalia pale kwamba da jamaa kaja na staili yake, media kibao mwanangu.
Eti kaja na style yake, wakati anaimba kibao ana nyimbo nyingi.
Jamaa toka ameanza watu hawajamuona.
Ana nyimbo kibao ambayo anaimba vile vile. Na nimekutana na historia ya nani?
Ndio maana. Yeah.
Historia ya huyu jamaa anaitwa sijui nani Ganish Play, ambayo hata pia umeiongelea kwamba maneno sita.
Ah, yeah. Mnyamwezi yule pale. Sita tu. Scary, spook.
This shit get
This shit get scary, spook, hilarious.
scary, crazy, spook, hilarious.
Spooky, hilarious.
Alafu mwishoni
Kalagram. Sema yule jamaa pale.
kwani akipata Grammy Kendrick na yeye inakuwaje?
Yeah. For the first time.
Au anakuwa tu anaikuwa kwenye list.
No, unapata Grammy kwa sababu ile ngoma si ngoma yenu. Ndio maana ukiangalia kwenye ile category.
Sasa Grammy inaenda kukaa kabatini kwa Kendrick lakini.
No. Ukiangalia kwenye tuzo za Grammy zile pale, kama uliziangalia, utaona kwamba Kendrick alichukua ile kipengele nini ya ngoma, lakini hiyo ngoma ambayo yenyewe ilikuwa ni rekodi bora nafikiri. Unajua ile ngoma imeshinda kama kategori 3 kama sio 4.
TVF. Kwani Kendrick ameondoka na tuzo ngapi sasa hivi?
Eh? Anakuwa na tuzo 27.
Tuzo kabisa wote. Ah, huu mwaka huu.
Kashinda tuzo 5.
Na mwaka jana 5 tena.
Aliingia kwenye kategori 9. Lakini sasa ajabu ndo nashangaa kwamba
Hivi mwanangu unajua Travis hana tuzo hawa, Grammy wasenge.
Grammy huwezi ukamjaji mtu kupitia Grammy. Hata Drake nakumbuka tuzo yake ya mwisho anachukua Grammy aliwachana akasema kwamba usije ukajidanganya na hii tuzo ya Grammy kwa sababu watu unaweza kuwachukua wakaja kwenye show zako, ile ndo tuzo halisi. Hapa maana kwenye Grammy mwanangu, ukitaka kuchukua Grammy, hamna namna yoyote unaweza kufanya kuichukua kwa sababu huwezi ukaambia wanao wakupigie kura.
Ni hadi watu wakuu fulani waamue.
Au no, ni washikaji ambao afu washikaji wenyewe wanajiita sio academy ni nani, washikaji ambao wako kwenye Grammy tayari, ambao wengi ni wadau wa muziki, maproducer, ma DJ ambao lakini ni membership wa Grammy wenyewe. Kwa hiyo wenyewe wanaweza wakadrive chochote.
Eti Travis hana Grammy. Kivipi sasa?
Travis ana
Fini. Kivipi? Kwa tuzo za michongo.
albamu yake ile ya Astro World kuja kuangushwa tena Invasion Privacy ya Cardi B.
Yaani kiufupi?
Nakumbuka 50 Cent mwenyewe kipindi ametoa ile nini albamu yake ile Get Rich or Die Trying ambayo iliuza ni kuliko nafikiri mpaka sasa hivi kuna albamu unazikubali ni kali lakini hazijawahi kuuza kama ile album for the first time Get Rich. Na kipindi hicho hamna teknolojia, hamna mambo ya stream ya kiivo, ilikuwa unanunua copy. Alipiga namba kiasi kwamba alikuwa na uhakika kwamba hii Grammy inaenda kuchukua. Ile ile siku amekaa pale, ilikuwa ni category ya upcoming, best upcoming. Anatajwa mtu anaitwa Urban Essence. Dem mmoja hivi anaitwa Urban Essence kwamba ndo best. Unajua jamaa alishajiandaa ile kwamba alishasogea sogea hadi karibu na stage.
Ndio yeye.
Alafu dem ndo kaitwa pale. Dem mwenyewe yule alikuwa anaona aibu anacheka. Alafu jamaa likaenda likapita nyuma yake. Alafu likampa shout out kwamba
Unyama.
alafu likashika watu wote wanashangilia. Baadaye nakuja kujua nakwambia kuanzia siku ile ndo ilikuwa siku yangu ya mwisho kumuona Urban Essence. Sijawahi kumuona. Anaweza kama usha kumuona. Of course kuna wengine ndo wanamsikia hapa Urban Essence. Ila huyo ndo alimshinda.
Kiufupi hamna tuzo zozote zile ambazo hazina malalamiko duniani.
Ila Grammy wamezidi mzee, wanaendesha mchezo tu.
Ni wale majiant wanaamua.
Wanatu drive.
Hapa ile katika ile contest watano wa Afrika alishinda Tyler eh?
Tyler akashinda tuzo yake ya pili. Ile category nafikiri ndo mara yake ya pili na zote kachukua yeye.
Ndivyo angempata nani?
Tuzo ya Afrobeat.
Kwa kuna Rema.
Sema hivi kwa mwaka jana Tyler anadeserve kweli au Davido? Unajua Davido mwaka jana akafanya mambo makubwa sana, album kubwa. Rema akafanya mambo makubwa. Sema ngoma zilizokuwa zimeingia mzee Ayra Starr. Mimi naona pia hata ngoma zilizoingia zilikuwa zilimfavor Tyler. Ngoma yake ilikuwa kubwa. Tulikuwa tunamzungumzia Gunplay.
Maneno sita mwanangu jamaa.
Kwenye interview huku sema nafikiri jamaa naye tu anaongea kujisafisha, anasema kwamba alivyoitwa studio sijui walirekodi dakika 10 nini, lakini nakumbuka kuna hii story nishai kuizungumzia kwenye Cruise. Yule mshikaji in reality, achana na porojo anazozipiga kwamba eti walikuwa wamecontactiana na Kendrick akaitwa studio akafika sijui Kendrick akamuita star. Nafikiri hizo ni story anazimedi. Nilikutana na clip moja ambayo ni Mustard alikuwa anaielezea kwamba yule jamaa wakati wanafanya production alikuwa amekaa pembeni.
Mimi nahisi kama kitu.
So unajua ile mambo yanaendelea, lakini amchili zake pale vitu vingi, ndo akaipiga ile kwamba shit get scary spook. Kwa jamaa Kendrick ndo alikuwa pembeni akasema, "What? Hebu ipige kwenye mic."
Mbona inakuwa unyama hiyo?
Alipopiga kwenye mic jamaa kujua hata kwamba ni kitu official au vipi, ikaja kushtuka tu kwenye ngoma ipo. Ndo hapo na jamaa amewekwa kwenye miraba. Kwa jamaa hata asipoimba ngoma kibunda yake iko pale. Ikanipa raha sana, unajua washikaji wanao wao wa Latino sijui wa Latini. Hamna aliwahi kuchukua category yote ya kwenye hip hop.
Kwenye hip hop.
Kabisa, afu mshikaji yule pale ndo wa kwanza na anashinda best rap song. Kwa yani
Hii ni maajabu.
kama mlikuwa mnanichukulia poa, Mnyamwezi nimetoka zangu jela. Maneno yangu manne. Afu ana perform wao kwenye show. So poa bwanangu.
Maisha sometimes unaweza ukapambana sana, ukapambana sana, kumbe ulikuwa inabidi tu ufanye tip.
Huwezi jua jambo fulani yani.
Maisha bana haya ni hatari sana.
Ila lakini si tunaona hata kibongo bongo kuna ile kwamba unakuta tu yani jambo fulani la kukuzalilisha wewe, lakini ndo tusu lako. Yule jamaa anaitwa sijui baba nani yule anatimiza ndoto kila siku.
Baba Chilaka da. Ndoto yangu
Yule jamaa nafikiri alifanya clip yake sema ilivyokuwa unyama ndo ikawa content.
kilivyoenda viral ikawa content of course.
Kwa huwezi kujua mwanangu clip gani itakuwa content, ila hakikisha sasa imejiposition sehemu ya kupata hela.
Kama upati hela, it makes sense.
Maana kuna ile una trend afu muone ukiangalia namna ya kuimonetize haipo.
Mfano wa majamaa wanatembea tembea eti wanajifanyisha na sasa Bongo kuna mambo mengi mwanangu. Eti watu mimi nafanana na nani hapa? Hivi mimi watu wanafanana na nani? Ule mke wa Shilo, ule mume wake Shilole wa kwanza anaitwaga nani?
Ni Mziwanda au Uchebe?
Uchebe. Uchebe, watu walikuwa wanafanyaga na Uchebe kipindi fulani. Sasa kufanana vile how wata make vipi pesa?
Tunatengenezaje pesa?
Wale jamaa wanafanana Mario, sijui wanafanana Jay Melody.
Kwa jamaa hivyo wanaimba muziki kwani?
Ile ni hawaimbi, yani kazi yao tu ni kutembea tembea tu kwamba eti
Kufanya appearance. Sema lakini ndio hivyo wana monetize, kuna watu wanapiga nao labda picha. Inabidi mtuambie kwenye comment wala jamaa anapataje hela. Tujue kwa sababu siku tunatengeneza hela alafu mimi hatujui.
mambo
Mimi nafanana na nani sijui.
bora ule Lil Wayne wa mchongo.
Yeah, jamaa anaimba yule.
Ule ndo kidogo namuelewa elewa kidogo.
Na kuna jamaa mmoja ni clip nyingine ya TikTok. Yule jamaa anaifanya anaimba ngoma za Kibrazil, anaimba kama ngoma labda msanii ya kibongo, pia anajifanya kama anafanya Kibrazil sijui sepo na mantarana, anaongea ujinga wake. Sasa kumbe ana nyimbo zake.
Sijamfuatilia wewe.
Sasa nakwambia nikiposti ngoma yangu wabongo kimya.
Watu hawapendi.
Nikiimba ujinga ujinga wabongo.
Kiufupi mitandao sasa hivi, feed ya mitandao, yani mitandao ya TikTok, Instagram, Facebook. Watu wapenda vile vitu, yani hawapendi mambo serious hata kidogo. Yani hawapendi mambo serious hata kidogo. Kwa hiyo fanya ujinga ujinga sana. Vitu vya ajabu ajabu tu yani ndo watu wanapenda, wanafuatiliwa, utapata namba kubwa.
Namba kubwa. Kwa watu waliniambia kwamba ni nature ya binadamu kupenda failure za mtu mwingine yani. Yaani wewe tu mambo yako ya unyama sana watu hawafagilii.
Yani ukaposti eti vitu fulani vimenyooka hivi, eti umenyooka, ufanye kila.
Watu wanaona kama
Nimeona pia leo jamaa ameposti branding Daniel. Anasema ungetaka kufanikiwa katika mitandao, hakikisha unatengeneza attention. Mfano nije hapa kwenye hii hapa kwenye set leo, labda nywele sijachana, ni kipilipili cha kufa mtu, au labda nina matongo tongo, nina makamasi, au shati limechanika, au ni tu yani fanya kitu chochote cha kutengeneza attention, yani watu wapate ile nani ya kuongelea.
Rough, kitu fulani weird.
Hapo sasa ndo utaenda. Ila ukiwa wewe uko perfect, Kila kitu kipo kinavyotakiwa. Watu hata hawana muda na ila kitu kikiwa ambacho
Nafikiri hata kipindi kile nani huyu bwana tajiri bilionea nani? Bilionea nani yule jamaa Chief Goodlive.
Chief Godlove asijampotelea hadi sasa hivi.
Alivyokuwa kama anazingua watu yani ndo alikuwa ni yeah. Nafikiri jamaa hata alipata engagement kubwa sana. Watu wanapenda fail yani, watu wanapenda uzingue.
Kaka. Anapenda kusikia vitu negative na vitu vinavyotengeneza attention. Hataki vitu stupid.
So tunatakiwa tuzitumie hizo negativity kutengeneza mchele, mchele, mchele.
Kufunga inaanza kesho kutwa mwanangu, vipi?
Hivi tunafunga na Waislamu wote.
Unafungaga?
Sasa mimi sifungi kula. Hivi ni kuna watu wanakuwa wagumu sana kuelewa hiyo theory.
Of course kufunga sio kufunga kula. Yaani da.
Sema lakini kwenye vitabu vya dini wanaongelea ni swaumu. Unajua hata kwenye Biblia inaitwa hivyo hivyo saumu. Ni kufunga kula.
Kwamba kufunga kula.
Yaani ujinyime kula. Sema sasa mi
Wana kipindi hicho walikuwa wanaamini kwamba kula ndo kitu ambacho ndo sema sijui ndo starehe kubwa.
no, hapo tusiongelee wewe kwamba eti kipindi hicho. Unajua bwana, hii michongo kifupi sisi ni mambo ya Kiyahudi tunajifanya tunakopi. Yaani hayana mahusiano yoyote na sisi. Kwa sababu waliokuwa na hizo michongo ni walikuwa wanazungumza na Mungu wao, walikuwa ni Wayahudi.
Tusifunge.
Sisi tu tunaamua sasa kwa sababu ushaamua kuwa mwanachama wa hiyo culture, inabidi uende.
Fuatilia culture zao.
Lakini for me kwenye ile dhana ya kufunga, mimi naamini kwamba kama unafunga msosi, basi hiyo hela yako ya msosi tu, yani ifanye kitu basi ili hiyo funga yako hiyo ya kweli. Yaani kama kwa siku maybe unakula 5,000, hiyo 5,000 yako tuione. So eti ile 5,000 unailundika afu kwenye daku ndo unaila tena yote. Yaani sasa umefunga, umejinyima njaa, umejinyima msosi. Kwa sababu at least maybe ile 5,000 ukakutana na wale watu barabarani nini ukambless mtu. Hiyo kweli funga hata usipoomba.
Lakini ukifunga hela unaipeleka sehemu nyingine
Ila kuna hasela mwanangu, mtu anafunga ila kwenye conversation yenu ni kama nini, Somalia ni Nunes. Kila hatua na nane. Huyo baga kwa mamake. Mi mwema. Kwa hivyo bwana, tukifunga mimi nafikiri iwe ni sehemu ya sisi kuwa na ile sio nini sense of humor. Yaani ujikumbushe wakati uko na njaa pale uone kabisa mambo ya kipumbavu niache, bless watu huko mtaani. Mimi siamini pia kwenye kutoa sadaka kanisani. Sadaka zipo huko mtaani. Kama sadaka unaweza kuziacha mtaani, kuziache mtaani. Watu wako kibao. Hawana sadaka yenye uhitaji.
kusaidia wenye uhitaji.
Na sio lazima eti ndo awe mwenye uhitaji amekaa barabarani. Kuna wanao tu wana uhitaji afu unawaruka.
Ila juzi kuna mwanangu alinitumia eti message nimsaidie pesa ya mahari. Does it make sense?
Hata michongo sikubali ni ukamjibu
Nilimjibu vibaya sana, nisamehe. Vibaya sana. Yaani kwamba nilimjibu lakini jibu baya kwamba yaani mwanangu unataka kuoa mke wako nini umchukue mkae ndani mle maisha yenu, alafu mimi ndo nikusaidie kutoa hela ya mahari. Kama ulikuwa uko tayari au unahisi kwamba haujafikia hiyo stage ya kuoa, kwa nini unaoa?
ungegausha
Eti unakuja kuniomba mimi. Ni mtu ambaye hatujaongea miaka hii.
zaidi ya miwili au miwili ukuta.
Anakuja tu nitumia message, Stani vipi? Babu hapa nataka nilipie mahari, sijui nimeshachanga milioni 1 bado 200,000, kama unaweza ukanisaidia. Niliona kitu haki make sense. Hiyo ina make sense kwako?
Sema mi mwanangu nachukuaga madini kutoka sehemu tofauti tofauti. Nakumbuka hichi kitu uliniambiaga wewe, uliniambiaga kwamba Jack Ma, sijui kuna clip gani Jack Ma ulikutana nao ameikata age, ame-arrange ki-age kwamba ndani ya umri fulani mpaka na umri fulani fanya kitu fulani, umri fulani mpaka fulani. Kwenye hizo umri mambo ya charity, mambo ya kutoa misaada ilikuwa kama ni nafikiri ni 50 kama sio 40 na kitu. So yani kwenye any case yoyote mimi nafikiri bado mimi sipo kwenye age ya kutoa msaada. Ni kwa sababu mwenyewe anahitaji kusaidiwa.
Bado
Yaani mtu hata sio eti oh, mchango wa birthday mchango mimi, yani kama hutaki kufanya si uache.
tukani usipofanya kuna nini? Yaani kama mfano kuna vitu vya kipumbavu. Yaani kama unataka kufanya birthday, yaani usiombe watu mchango eti wa kufanya birthday.
Wewe fanya.
I say kitu cha ajabu sana. Kwani unafanya?
Kwa kama tu bless tu bless.
Kama huwezi kufanya acha kusumbua watu eti hey, bwana nichangie nataka nifanye birthday yangu.
Yeah.
What the hell that fucking shit.